Assalamu alaikum, karibuni kwenye channel yangu ya mapishi, na leo nitaonyesha jinsi ya kutengeza ice cream nyumbani bila kutumia mashine ya ice cream. Kwa mahitaji yetu tutahitaji maziwa mazito au maziwa matamu, tutahitaji biskuti za Oreo na pia tutahitaji whipping cream. Pia unatakiwa uwe na container au tin ambayo utakayoweka kwenye freezer. Na hapa nina kibakuli changu cha kufanya kazi na nina mixer hapa, but sio lazima mixer, waweza ukatumia tu mkono kuchanganya. Kwa step ya kwanza nitaweka whipping cream yangu kwenye mixer na nitaipiga mpaka iwe nzito. Kama mnavyoona hapa, cream yangu imekuwa nzito na pia mlaini. Kwa step ya pili nitachukua kibakuli changu na nitaweka cream yangu kwenye bakuli. Na hapa nitaweka maziwa yangu mazito, lakini sitaweka yote kwa pamoja, nitaweka kidogo kidogo ili iwe rahisi kwangu kuchanganya. Hakikisha unachanganya vizuri, pia changanya polepole, usikoroge kwa nguvu, kwa sababu maziwa haya ni mazito na kama hutochanganya vizuri yatabaki chini, hayatashikana vizuri na whipping cream yako. Na hapa nilisaga biskuti zangu na nitaanza kuweka polepole. Hakikisha pia unachanganya vizuri ili biskuti zichanganyikane na cream yako vizuri. Utaweka biskuti zako polepole mpaka yaishe, huku unachanganya.
Kisha hapa nimechanganya vizuri na nitaweka kwa container yangu. Na hapa nalainisha cream yangu kwa juu ili iwe leveled kama hivyo tu. Kama mnavyoona, sikusaga biskuti zangu zote, nilibakisha tatu, nitaweka kwa juu. Nimezivunja tu mara mbili na nitaweka juu kupamba tu ice cream yako na pia kwa ladha zaidi. Kisha hapa nitatumia hii cling kwa kufunika container yangu kwa vile haina kifuniko, na nitafunika vizuri kama hivyo. Kisha utaweka kwa fridge kwa masaa 8 au masaa 24. Na hapa ni baada ya masaa 10 au 12. Kama mnavyoona ice cream yetu ipo tayari na imeganda vizuri. Na ice cream yetu ipo tayari. Ni rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu tamu sana. I hope mtajaribu hii recipe na mtanijulisha itakavyokuwa. Asanteni sana kwa kuwatch video yangu. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video yote nitakayopost. Usisahau kuacha like na pia kushare. Bye.